Ni eneo maarufu pembezoni mwa mji mkongwe wa Zanzibar, maarufu kama Stone Town. Panaitwa Jamhuri Garden, bustani kongwe na maarufu kwenye historia ya Zanzibar. Kwa wasomi hawa, bustani hii ni mithili ya darasa ambalo hutoa uhuru mpana kwa wanafunzi wa vyuo na sekondari, kinyume sana na ilivyo kwenye maktaba. Huwepo mikusanyiko ya makundi makubwa au madogo wanapatumia kwa majadiliano ya kimasomo, ambapo wengi hufaidika kuongeza ufahamu wa mambo mbalimbali nje ya chuo, sambamba na kuchochea ari ya kujisomea miongoni mwa wanajamii na wanafunzi wa madarasa ya chini.
Kwenye library inakuwa mara nyingi hakutakiwi zogo na hamwezi kukaa kama ni group discussion. Kwa hiyo ukiwa hapa unakuwa free kufanya chochote na unakuwa free kuuliza ama kutoa mchango wote uliokuwa nao.
Kwanza pana utulivu, kwa hiyo tunapata kusoma kwa utulivu, na isitoshe kunakuwa tunakaa kwa magrupu. Kwa hiyo tunapata ile kusoma, kwa maana kwamba mtu kama kitu hakielewi anapata uelewa kwa wanafunzi wenzake. Isitoshe vile vile ni sehemu ambayo kiufupi ni karibu kwetu sisi kote, ni rahisi kukusanyika na kuja kujisomea katika hili eneo.
Pana miti mikubwa yenye kusambaza kivuli sambamba na upepo mwanana, na wengi wanaona kuna haja kusogeza karibu baadhi ya huduma muhimu kwenye kujisomea.
Tulikuwa tunaomba kama inawezekana tukawa na library, mashelfu maalum, naweza nikafika pale nikachukua kitabu changu. Si lazima kiwe specific, vile vitabu general, nachukua hiki nasoma kile, nafahamu hapa na pale.
Nyingi zaidi, na hivyo internet iboreshwe. Kama mimi leo nime search, nime connect na connect na connect, bado haikubali. Kwa hiyo inabidi tena mtu uunge MB, lakini itatufanyia urahisi kwenye masomo yetu kama hiyo wifi itakuwa nzuri hapa.
Hata hivyo, zipo pia changamoto ambazo huwanyima raha wengi wafikao kwenye bustani. Je, kunani mahala hapa?
Choo kipo lakini kidogo kiko mbali, halafu maji hapa sina maji ya kunywa, itakuwa kidogo ni shida, lakini akiwepo tutashukuru zaidi, maana tutaboresha elimu yetu.
Yaani wale wanaosafisha miji wangewaambia, yani kama huu katika bustani hizi hapa angekuja kusafisha, na alafu kungewekwa madustbin ya taka. Kwa ili tukae vizuri na tusome vizuri.
Ni bustani kongwe na inaelezwa kwamba wamepitia vijana wengi ambao baadhi yao kwa sasa wana nyadhifa kubwa serikalini.